WhatsApp. Kutana mara kwanza unakutana kwa Dar Live, alikuwa na show, alikuwa anafanya show ya Wafalme pale, alikuwa anafanya Diamond pamoja na Mzee Yusuf baada ya kushinda tuzo za Channel O mwaka 2015. So akaniambia basi mimi nitakuwa na show tukutane Dar Live. So nikafika Dar Live, jamaa Diamond akaniombea pale bwana kwa DJ na msanii ambaye alikuwa anaendesha shughuli nzima. Akaniambia bwana, huu ni msanii, nilikuwa naomba kabla ya mimi kuperform aanze yeye. So jamaa kabla Diamond haja perform akanitambulisha, akaniintroduce kwa watu wa Dar Live, wakanipokea vizuri sana. Ile shangwe tu kwa sababu Simba kasema ile kwamba bwana kabla Diamond kaomba kabla yeye haja perform aanze huyu. Iliibuka shangwe. So watu wa Dar Live walinipa energy ya kunifanya nifanye show vizuri. Alipofika Diamond akaanza vile umeperform, nikamwambia yani, nikamwonyesha na clip. Baada ya kuona clip akamwambia kumbe dogo sio kuimba, tunataka kuperform yuko vizuri. Watu wanamshangilia, watu wanampenda. So ikapelekea chachu mpaka kunisign katika WCB Wasafi. So kwa namna moja ama nyingine watu wa Temeke au watu wa Dar Live wana mchango mkubwa sana katika muziki wa Harmonize pia. So ninavyoenda Dar Live itakuwa na, yani kwa namna moja ama nyingine nitakuwa na vitu vingi sana vya kukumbuka, kwa sababu nakumbuka siku ya kwanza ambayo niliona dalili au matumaini ya safari yangu ya muziki pale Dar Live. Na nilikuwa na wish siku moja niende nikarudishe fadhila za watu wa pale, watu wa Temeke au watu wa Dar Live. Lakini Mungu ni mwema, Mungu ni mwenye baraka, akaniambia nisubiri. Nadhani sasa hivi wakati sahihi umefika wa kwenda kulipa zile fadhila za pale Dar Live. Harmonize ni msanii ambaye yupo katika entertainment takriban sasa hivi miaka 3. Si haba. Kuna baadhi ya wasanii wamenikuta na kuna baadhi ya wasanii nimewakuta katika entertainment. So tunaishi nao vizuri kama kaka zangu, dada zangu. Sidhani kama wanaweza kaona kitu kama hichi au wakakifumbia macho, lazima watakuwepo ambao watakuja kunisupport. List nitaitaja itashuka siku hadi siku. Nadhani watakuwa wengi.
Naweza kuwa mention kidogo hata wawili watatu kwa mfano.
Unajua bana, uzuri ni kwamba hii shughuli inafanyika hapa hapa Dar es Salaam, sio mkoani. Kwa hiyo wasanii watakuwepo wengi. Mimi nataka iwe surprise, lakini mimi naamini wasanii watakuwepo wengi na burudani itakuwa ni ya kutosha. Kwa sababu nadhani mnajuaga tunapofanyaga show zetu inavyokuwa. Yeah.
Maana nimezoea kuona mara nyingi kwamba kuna kama msanii kutoka WCB basi na mtu anakwenda kumsupport, au wengi ni pamoja na hao ambao wana WCB au ndio surprise.
Utaratibu unakuwaga hivyo, lakini inakuwa ni maamuzi ya mtu binafsi. Huwezi kumcommand mtu kwamba okay, kwa kuwa mimi nilikuja kwenye show yako kusupport na yeye anataka pia uje kusupport. Lakini mimi naamini wasanii watakuwa wengi. Yeah.
Na alichukuliaje?
Unajua bana, kuna wakati watu mnaweza mkakosana kwa namna moja ama nyingine. Lakini kama binadamu unajua kwamba unafika kipindi unajiuliza kwamba niliteleza wapi au kosa langu ni nini? Okay, kuna sababu ya kuendeleza kugombana na mtu au kuna sababu ya kuendeleza kutupiana maneno, sio hivi kuzungumza kwa watu faida, unajua kabisa okay. Na maana sahihi ya kugombana ni yani wewe ujue kwamba kitu hichi mwenzio anakipenda, hichi mwenzio hakipendi. Kunaweza nikasema kwamba Sarah na Jackie hawana matatizo tena. Na Sarah analijua hilo swala kwamba Jackie ndiye atakuwa host. Yeah. Atakuwepo pia. Yeah.
Mpa ofa show yako host. Yeye ana host kama kuomba msamaha yaishe, ama wewe umempa nafasi ya host show yako mmalize beef kati ya nyinyi wawili. Kama bana, naomba kunisamehe siku.
No. Kwanza naweza nikasema haikuwa beef. Mimi na Jackie haikuwa beef. Lakini mnapotokea watu mkapishana kauli, hichi hakipendi. So ilitokea tukapishana kauli, huyu akazungumza hivi kwa mtazamo wake, mimi nikazungumza hivi kwa mtazamo wangu, mwingine akazungumza kwa mtazamo wake. Lakini katika wakati tukasema hivi vitu ni vya kuviacha kwa sababu sisi tupo katika industry na tunategemeana. Wewe unafanya movie, mimi nafanya muziki. Siku nitakuhitaji, wewe utanihitaji. So tukawa tumemaliza, lakini kuonyesha kwa kazi. So ndio maana nilipomwambia kwamba na show yangu hivi hakusema, kwa sababu lengo letu ni tunashirikiana katika kazi, kwa sababu mimi Support. Jackie mimi nampenda Harmonize, hata Jackie akitoa movie nzuri siwezi kusupport. Kwa ili tuendelee na kazi nyingine. Yeah.
Kwa kitu au kuna extra umekiona kwa huko?
Kwanza Jackie ni kati sana na mashabiki. Hiyo ni sababu kuna watu kwa sababu yake, jua kila mtu ana mashabiki zake. Lakini pia katika kazi, kwa sababu tusije tukakaa na kuanza kuwagawa mashabiki.
Naongea kwamba kwenye show hii ambayo unaenda Sarah na Diamond kama mmemaliza. Kama mitandao ya kijamii imetrend sana wewe, Mwarabu Fighter, Sarah, unaona? Sasa kama na watu, kuna picha nyingine zinaonyesha kwamba wewe na Diamond Platnumz kama mko na bodyguard tofauti na Mwarabu Fighter. Sasa kuna watu wengine wanahisi kama labda kutokana na zile issues zile, pengine Mwarabu Fighter naye kashakosa kibarua. Je, kwenye hii show ya Dar Live tegemea naye pia Mwarabu Fighter tutamuona pia mmemaliza tofauti zenu ama
Labda niseme kitu kimoja. Mwarabu Fighter alikuwa ni bodyguard wa Diamond, sio bodyguard wa Harmonize. Kwa hiyo kuna mara mbili, Harmonize anaweza kawa na safari yake au anaweza kawa anaenda sehemu husika. Mimi na security wangu pia. Na Diamond
naongelea ile kwa sababu mlikuwa mnahusishana tena.
okay na
Sasa wewe Mwarabu Fighter na Sarah, nimesikia kudadavua watu wanajua.
okay sawa, nakuja kujibu. Okay, sawa. Sasa swali lako mwanzo umesema kwamba umuoni Mwarabu Fighter katika msafara ya Diamond.
Yaani kuna picha zilitrend hapo nyuma kama wiki zinaonyesha kwamba unaongozana na Diamond, Mwarabu Fighter hamna, inaonyesha ni bodyguard mwingine. Ukauliza jamii ikawa inauliza, je, kutokana na issue yako wewe Mwarabu Fighter na Sarah pengine imepelekea mpaka Boss Diamond naye kakasirika akabadilisha bodyguard, na kama sio hivyo mmeshatatua tatizo kwa sababu kama tunaona Wolper na Sarah walikuwa pia wapatani, waliweza kupatana na kwenye show hii ambayo unaenda kufanya Jumapili, wataonyesha ushirikiano kwa kushikamana. Je, na jamii inaohisi wewe na Mwarabu Fighter sasa hivi hamko sawa, tumerekebisha na tunaweza tukamuona miongoni mwa watu ambao watahudhuria kwa show yako.
Sasa umeuliza maswali matatu hapo. Kwa nilikuwa naanza nikujibu la kwanza hadi la pili na la tatu pia.
Sawa, tujue.
Iko hivi, Diamond ana security wake ambaye ni Mwarabu. Na swala kuwa Mwarabu amefutwa kazi au hajafutwa kazi ni swala la Diamond, yeye analifahamu. Lakini pia mimi na security wangu. Alafu Diamond anakuwa na safari zake, sometimes mimi nakuwa na safari zangu. Diamond anaweza kuwa na safari yake ananiambia okay, mdogo wangu naomba unisindikize sehemu, nikamsindikiza. Lakini naweza nikawa na appointment pia, nikaenda sehemu nikamwambia bro, kama una muda bana tukazungumza hivyo. Labda let's say mambo yangu ya kibiashara. Kwa sababu mambo yangu yote ya kibiashara yanamhusu Diamond. So let's say kama tuna meeting ambayo Diamond anahitajika, kiacha manager hapa na Diamond pia anahitajika, naye pia naweza nikaenda naye. So ile safari ilikuwa na meeting ya kibiashara kwangu mimi, na yule unamuona ni security wangu mimi. Swala la Mwarabu kama ameacha kazi kwa Diamond au anafanya kazi, na Diamond anaweza kulielezea vizuri. Lakini pia katika siku hiyo Dar Live pale, katika kamati ya ulinzi Mwarabu ndo atakuwa msimamizi wa kamati ya ulinzi pale. Atakuwepo. Sasa kwa nini kudanganya? Mwarabu ndo atakuwepo katika kamati ya ulinzi kuhakikisha kwamba pana ulinzi salama, watu wanaingia vizuri na kutoka vizuri, kwa sababu unajua Mwarabu ana kampuni ya ulinzi pia, security. So
Kwa hiyo kauli yako ni nini kwa jamii kwamba wewe na Mwarabu mna tofauti ama hamna tofauti wote ile issue? Yaani mmemaliza ama hamna tofauti?
ujue mimi na Mwarabu hapakuwa na issue yoyote, lakini huwezi kumlazimisha mtu kuona kama hapakuwa na issue. Lakini mimi na Mwarabu ni brothers kabisa, yaani tunaishi hivyo. Yeah. Kwa sababu hata security yangu mimi kanitafutia Mwarabu, nimwambia sasa hivi nahitaji security, akasema okay, hata nikutafutie security nzuri, akanitafutia.